Yes, DB Tech tunakuletea mfumo mwingine au wa pili wa School Management System. Ile login form ni sawa na hii, kwa hiyo nimeona niendelee. Utafungua hapo, utasubiri ifunguke. Ikifunguka kuna hii kama dashboard ambayo unaweza ukaangalia information hapa kama hizi, lakini pia service au contact utalog out, lakini pia chini utaweza ukapata information zingine kama our service, kama app zingine ambazo tunazo hizi hapa na system zote ambazo tunazo zimeorodheshwa, lakini kuna social media ambayo unaweza ukatupata ziko hapa, lakini pia kuna noti na contact us na director ambao wameonyeshwa hapo na information hii kama dashboard. Baada hapo utabonyeza home, tutasubiri kidogo ifunguke, subiri kidogo ifunguke. Yes, imefunguka. System ina information kama hizi, ina registration, ina data enter kama tunavyoziona, na zingine ziko hapa kama unaweza ukaregister student kuna na pia unaweza ukaedit kwa ku double click hapo, then unaweza ukachagua mfano tarehe, then kwa sababu tumesha msajili, utakuja utaedit, data has been updated, edited. Kwa hiyo unaweza ukaja ukamaliza ukaangalia kwa employee na wenyewe iko kama the same hiyo, employee info, more info, employee details, school info, employee kama tunavyoziona hapo. Lakini pia unaweza ukasajili madarasa. Kwa mfano hapa tumesajili hadi hayo, tunaweza tukaongeza nyingine labda form 4, afu hapo ukaandika kwa maneno form 4, then uka add uka save. Yes, utaona tunaongezeka. Lakini pia unaweza ukaedit kwa double click, utaona data na utaweza ukaedit. Tunaweza tukaenda nyingine attendance ya bado sijai nani, lakini pia kuna fees, unaweza ukaregister kama una michango, una ada, labda una usajili. Kwa hiyo unaweza ukaipa ID yake labda ni 14. Type ya mchango utakuwa labda usajili au mtihani. Class labda utachagua lolote, utaona from the list. Amount labda usajili ni 10,000. 10,000 pia utaweza uka-add, lakini pia unaweza uka-edit kwa ku double click na hizo information ukazi edit. Subject hivyo hivyo utaweza ukasajili kama hivyo. Examination aina ya mtihani na yenyewe utaweka kodi, labda mtihani ni wa labda ni kodi yake ni 13. Examination labda ni test, labda test, then uta-add, tutaona tayari na itaongezeka hapa chini, lakini pia unaweza uka edit. Lakini pia tunaangalia kuna class teacher, utajaza information zake tunaweza tukaziona hapa, lakini pia unaweza ukazi edit kama tunavyoona. Ukimaliza hapo unaweza ukaja kwenye data enter, ambapo tunaweza tuka enter data on a fees collection, employee description, lakini na expensive detail. Hapa kwenye ku fees employee ndio hapa ndio utapoingiza mwaka, term utachagua from the list, types of measure, analipa, amelipa kiasi gani, tutakuwa tunaona hapa kwenye hizi description mambo ya ada, michango ni types gani. Lakini employee description kama una pale labda kwenye shule yenu kuna nesi, kuna teachers, kuna labda secretary, basi ndio description ambazo unaweza ukaziweka hapa. Lakini expensive labda matumizi, labda mnaweza mkaweka mkarekodi kwa ajili ya data kwamba labda expensive name, labda unaweza kusema labda kama hizi mfano chaki, talinua chaki, amount hiyo, date tunaweza tukaiweka hapa, amenunua, na description anaweza akaweka hapo, then lakini akaja akasave kwa aka update kwa kama tayari ana update, naona inatoka. Lakini pia unaweza ukaja kurekodi, tutaona recorded, tutaweza ku print hapa student grade. Hapa ndio tutapotengenezea matokeo yetu. Ulipokuwa unasajili wanafunzi wote watakuja hapa. Ukichagua unaweza ukaandika au ukaweza kuchagua, labda ukiandika moja, yule mwanafunzi wa moja utaona description zake hapa juu zinakuja. Lakini pia unaweza ukaja ukaingiza data zake au ukasearch kama ushaingiza, utaona tayari. Hii hapa ni temu ya kwanza ambayo itakuwa ina mitihani minne. Hii huku itakuwa temu ya pili ambayo na yenyewe pia itakuwa na mitihani minne. Lakini hapa ni Ni zile characters, character behavior ambazo unaweza pia ukaziandika na mara moja tu na kuzipima. Unaweza ukaedit hapa, kwa mfano hapa tumeweka hiyo, tunaweza kuweka 67 afu then ukaupdate, tutaona data inaenda updating. Kwa hiyo na kwa namna hii ambayo tunaweza tuka manage, na pale tulipokuwa tunasajili masomo tutakuta hapa yanakuja hapa, na maana hapa tumesajili masomo manne tu. Ukiyabonyeza hapo utaweza ukachagua, lakini kule tulisha sajili manne tu. Kipengele kile cha kusajili, ukisajili utaona anakuja hapa from the list data, lakini class grade unaweza ukazipima hapa kama tunavyoziona, lakini pia ripoti tunaweza kuprint kama the same ile ya kwanza. About us tunaweza tukaja kuangalia. Hii system iko vizuri, tutakuja tuiangalie vizuri, lakini iko well organized. Thank you. Ina a lot of information, kutokana na muda nimekuonesha as a demo. Thank you.